Rasmi sasa Jonathan Sowah ataikosa mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga kutokana na kadi nyekundu aliyopewa kwenye mechi ya fainali ya FA akiwa na Singida Black Star. Kama unakumbuka, Jonathan Sowah alikuwa ni mchezaji wa zamani wa Singida Black Star, ambapo kwenye FA Cup fainali walikutana na Yanga, ambapo Jonathan Sowah alionyeshwa kadi nyekundu. Na ukipewa kadi nyekundu kwenye mechi ya FA unatakiwa kutumikia adhabu kwenye mechi ya Ligi Kuu, FA na Ngao ya Jamii. Sasa Jonathan Sowah amesajiliwa na Simba, hivyo baada ya kupewa kadi nyekundu akiwa na Singida Black Star kwenye mechi ya fainali ya FA Cup, ataikosa mechi ya Ngao ya Jamii kati ya Yanga na Simba. Sasa Simba itampoteza mshambuliaji wao hatari Jonathan Sowah. Na sasa hapa Tubone Media tunakuletea sheria za kadi nyekundu. Fahamu sheria za kadi nyekundu, nisikilize kwa makini. Sheria ya kwanza inasema kadi nyekundu kwenye mechi za Ligi Kuu NBC. Adhabu ya kawaida ni kukosa mechi moja hadi mechi tatu kulingana na uzito wa kosa. Moja kati ya makosa ambayo yanaweza akawa makosa madogo madogo, mfano kadi mbili za njano kwenye mechi moja, mchezaji atakosa mechi moja ya ligi kuu inayofuata. Na kosa nyingine ni makosa makubwa, mfano kumpiga mwamuzi, kupiga mchezaji mwingine au tabia ya fujo. Kwa kawaida ukosa mechi tatu na wakati mwingine hadi faini. Adhabu hii hutolewa na kamati ya uendeshaji wa usimamizi wa ligi, kamati ya masaa 72 chini ya TFF. Na sheria ya pili ya kadi nyekundu ni kwamba kadi nyekundu kwenye mechi ya kombe, mfano Federation Cup au Ngao ya Jamii. Hapa kwenye Federation Cup tunazungumzia FA Federation Cup. Na sheria ya TFF inasema adhabu ya kadi nyekundu ni ya kitaifa na sio ya kimashindano pekee. Elewa hii inasema, sheria ya TFF inasema adhabu ya kadi nyekundu ni ya kitaifa, si ya mashindano pekee. Hii inamaanisha ukipewa kadi nyekundu kwenye Ngao ya Jamii au FA Cup unaweza kusimamishwa pia kwenye mechi ya ligi kuu zinazofuata kulingana na aina ya kosa. Na sheria ya tatu ya kadi nyekundu, mfano wa matokeo. Mchezaji akipewa kadi nyekundu kwenye Ngao ya Jamii kabla ya ligi kuanza atakosa mechi moja au zaidi ya ligi kuu. Mchezaji akipewa kadi nyekundu kwenye mechi ya ligi, adhabu inaweza kumwasili pia kwenye Ngao ya Jamii ikiwa bado haijachezwa. Na sheria ya nne kwenye kadi nyekundu ni mambo ya kuzingatia, na kila kadi nyekundu inafanyiwa maamuzi rasmi na kamati ya masaa 72. Kamati inaweza kuongeza adhabu zaidi ya mechi tatu ikiwa kosa ni kubwa, mfano kumpiga refari au kupigana na mashabiki. Adhabu haziishi tu kwenye ligi moja, bali zinaendelea kwenye mashindano ya ndani yote. Na sasa ukipitia hiyo sheria inamhukumu Jonathan Sowah kutoshiriki hii mechi ambayo inafuata ya ufunguzi wa Ngao ya Jamii kati ya Simba na Yanga kutokana na kuonyeshwa kadi nyekundu kwenye mechi ya FA wakati yupo Singida Black Star. Sasa hivyo Jonathan Sowah ataikosa mechi ya Simba na Yanga kwenye mashindano ya Ngao ya Jamii. Sasa we maoni yako ni yapi? Je, Jonathan Sowah ndo msaada mkubwa kwa Simba au Simba wataibuka na ushindi kwenye hiyo Ngao ya Jamii? Tukutane kwenye comment hapo, na kama bado hujasubscribe wakati wako ndo huu, hakikisha umesubscribe hapa Tubone Media kwa habari motomoto kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, keep watching. Bye bye.